Chukua hatamu ya uongozi, tumekuwa na shida ya usalama, watu wameuliwa kiunyama na watu wamepotezwa kiholela holela. Mr. Speaker, mimi nilikuwa hapa jana nikasema ya kwamba wakati wa Moi, Kenyatta na hao viongozi wengine, askari alikuwa anakupiga rubber bullet kwa mguu, ili kama umemshinda mbio inakuchoma mguu, unakaa chini, unashikwa, unapelekwa hospitali na unawekwa pingu. Ukitoka pale hospitali unaenda jela, unaingia kotini. Lakini serikali ya Ruto, hawa maaskari wa Ruto wameenda mahali wakatrainiwa. Hawa Wakenya ni wengi na sina mahali pa kuwapea ajira. Piga kichwa wapungue, punguza hizi kenge, hawatanipigia kura. Punguza hizi kura ambazo zinajipiga kifua, 2027 inaenda nyumbani. Mimi sijaiona Mr. Speaker and Mr. President kwa bunge la mwananchi hapa, mtu ako kwa power, vitu zinafanyika mbaya na hawezi toka nje aongee. Wakati wa Uhuru hata maandamano ingetokea, wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, ungesikia after one week Uhuru Kenyatta anatoka nje na kusema ya kwamba naomba maaskari msitumie nguvu kupita kiasi kwa maandamano. Lakini hii serikali ya Ruto, wananchi wakiuliwa, yeye anapanda ndege anaenda China kuchukua pesa. Wananchi wakiuliwa, yeye anaenda hapa Kasarani kutoa speech yenye haina mbele na nyuma. Mr. Speaker, tuko na uchungu kama mbunge na Mr. Speaker, watu wanatuenjoy kwa sababu hatujakuwa na mbunge Ong'ondo Were ndiye ameuliwa peke yake. Tumekuwa na Saitoti, tumekuwa na Kaiseri, tumekuwa na Mugabe Were, tumekuwa na Waititu huyo, tumekuwa
Waititu ameuliwa wapi? Waititu ameuliwa wapi? Waititu gani? Wewe Tito manani? Waititu amekufa.
Mr. Speaker,
Waititu anakunywa
tumekuwa na huyu jamaa wa Ukambani ambaye alikuwa anaitwa nani huyu kijana yake sasa ni governor Mutula Kilonzo.
Mboya.
Mutula Kilonzo
Hakuuliwa na serikali.
wana we hujui mambo ya serikali. Mr. Speaker, hata mwaka ijaisha kama kijana yetu ama mzee wetu ambaye amekuwa amesimamia majeshi George Ogolla,
Ogolla. Ah ah. Geoffrey Ogolla.
Geoffrey Ogolla and whatever, I don't care. Ogolla ameuliwa mwaka ijaisha, ndio hii Ong'ondo Were mbunge. Na Mr. Speaker, don't speak about Chebukati. Chebukati is a useless person. Chebukati ndiye ametuletea hii shida ya mauaji. Mr. Speaker, ukiangalia ile kifo ya Ong'ondo Were, kuna hao mabodyguard wake ndio, kuna uwezekano hao mabodyguard ndio alimseti. Huwezi niambia mimi nimelinda mheshimiwa, nimekaa nyuma, mheshimiwa ako mbele, mtu ametokea from nowhere, amepiga kioo. Hiyo kioo kwanza, kupiga tu hiyo kioo, huyu mtu wa nyuma hawezi jua, ama hiyo kioo ilikuwa karatasi ilitobolewa tu hivi. Na ndio unaonanga hizi vioo za gari ndio ipasuke, mtu anatumianga nguvu mingi sana. Kuna uwezekano wale maaskari wa traffic walisimamisha traffic huko ili kitu ifanyike huku nyuma. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, vijana, mauaji ya Ong'ondo Were hatutapata ripoti yoyote. Mr. Speaker, pia nimeona kwa social media kule Kasipul watu wanasherekea. Hata leo nimekuwa kwa kinyozi mahali fulani nikasema, ai, wameua rafiki yangu Kasipul Kaboni. Huyo jamaa ameniambia wacha hiyo nyangarika, mimi nilikimbia nyumbani juu ya huyo jamaa. Kumbe watu wamehama ushago kule Kasipul juu yule jamaa amekuwa mbunge. Watu wanasema kule ushago kuna watu hawana miguu, kuna watu hawana mikono, kuna wengine wasichana walipotezwa.
Kama kuna mwingine, msichana mwingine nimeona ati Kasipul alimuita kule Meru na wazazi wake hawajai muona, kazi ya hoteli. And Mr. Speaker, tutoka hapo tuongee sisi kama Wakenya. Je, mapolisi wetu wale ambao wanatulinda, katiba wakati wanaenda mafundisho wanafundishwa nini? Mr. Speaker, niko hapo kwa mambo ya usalama. Saa hii watu wameandikwa prison, kuna watu wamenunua hiyo kazi, wataandikwa maaskari. Kuna watu wananunua hiyo kazi ya maaskari, wanawacha yule mtu ambaye anaweza linda mwananchi wa kawaida, wanapea kazi yule mtu anamkianga mkate na mandazi. Corruption. Yaani saa hii Kenya saa hii hata baraza walimu zimetoka. Mr. Speaker, nimeshangaa mpaka wabunge wanauza hizo mabarua, wabunge kwa matanga.
Kwa matanga.
Mbunge amepewa nafasi ya watu 30 kwa constituency yake, anauza. Mbunge,
Mbunge mgani huyo?
Wanauza kila siku.
wabunge wanauza hizo nani?
Mbunge mgani huyo?
This is very important information. If you cannot keep quiet, I'm going to beat you.
Leo umejaribu.
Mr. Speaker, nimesha realize pia wale watu wanachangia ajira Kenya kukosekana ni hao wabunge ambao tunachagua, akiwemo pia huyo Kasipul Ong'ondo Were, huyo Ong'ondo Were, akiwemo huyo Ong'ondo Were.
Hakuna mtu anaitwa
Kuna vitu mwenda zake, kuna vitu mingi mwenda zake amekuwa akifanya kwa hiyo constituency yake. Hata yeye mwenyewe alitokea akasema maisha yake iko hatarini. Sasa angeenda Dubai akae huko miaka 2 ndio arudi, kwani ilikuwa lazima akae tu hapa Kenya?
Kama Matiang'i.
And Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya usalama inahusu sisi wote Kenya mzima. Unaangalia hii kitu ilifanyika hapa, ilikuwa Narok. Narok watu walipigwa marisasi mpaka mimi nikahuzunika. Mzee akatoka akasema ya kwamba, akaambia mkubwa wa polisi, ushike wale maaskari ama tutaua maaskari. Na ikifika raia na maaskari waanze kupigana, raia ni wengi kuliko maaskari. Maaskari wote tutanyonga hii Kenya, kwa sababu ikifika vita ikuwe askari na mwananchi ni kitu mbaya sana. Ninaomba mkubwa wa polisi aite mkutano awa maaskari wake, awaelekeze kikatiba, awaambie katiba inasema nini, na kama mkubwa wa polisi hawezi ita maaskari awaambie, waniite mimi nifundishe watu katiba,
Hajui hiyo sheria.
niwaeleze katiba inasema nini kuhusu askari na mwananchi. Tanzania askari akitaka kukushika anakuambia ninaomba niende na wewe, naomba nikushike. Hapa Kenya askari akikukujia unatembelea makucha juu
Kwanza nakupiga.
na anakulima makofi kwa hiyo hewa.
Twende tu, twende, twende, twende.
Mr. Speaker, kwa sababu ya time nataka ni summarize kwa mambo ya Matiang'i. Mimi leo nimeona Matiang'i, hata kama watu wanamdharau, na kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya ni Fred Matiang'i. Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi, Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i. Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yeyote, kuna mtu anakunywa bangi hapa inanuka. Hey. Mr. Speaker, nataka niseme hivi, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua ni kocha wetu, wote wale wako hapa. Ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room, wajifungie kwa room plus Martha Karua, wakae kwa room moja, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one.
Nani atawapisha?
Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka, Kalonzo pia anataka, pia Martha Karua anataka hiyo hiyo, na kuashua asubuhi na mapema saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia, na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine. Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani. Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka na wale watu wa kutetea haki za wanadamu.
Aende Mumias huko ama aende wapi?
Mmelala kazini, inafaa mfutwe kazi, muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama, na Kenya ya sahii tukipea Ruto kipofu mwenye aoni kipofu.
Wewe wacha mchezo.
Mr. Speaker, Mr.
Analala. Analala.
Speaker anakuambia, unaona Kenya ukipea Kenya saa hii usimamishe mtu kama Reuben Kigame mwenye yule kipofu yule aoni, lakini ananusa. Kagame yule ananusa, na kuambia Kagame anashinda Ruto asubuhi, kipofu.
Paul Kagame si ni wa Rwanda?
Wewe unajua Paul Kigame? Kigame sio
Oh. Kagame.
Anaitwa Paul Kagame
Kagame, Reuben Kigame huyo mwimbaji wa Kenya hapa, ukisimamisha na Ruto, mimi nakwambia Spika, hata na Mende asubuhi, Ruto ako sokoni.
na Mende, yule mwingine Mende. Yule mwingine anasema Mende.
I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
Yes.
Si mitume inaenda hivyo. Sasa mambo nimekuwa na participate